Naam, mtazamaji, sehemu ya tatu na ya mwisho ya gumzo la siku hii, West TV Staftahi, kikiwa ndicho kipindi. Bila shaka mie ni Dalmus Sakali nikitumai kwamba pale ulipo unaendelea kutazama kipindi hiki ambacho ndicho bora zaidi, ikija basi kwa kuweza kukuanzishia siku yako kwa njia nzuri baada ya shughuli shughuli za hapa na pale weekend nzima, basi nipo ange kuweza kukuanzishia juma lako katika njia shwari tu ya kuweza kukuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuanza kwa kufahamu ni ipi ambayo yanaangaziwa mno, japo katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho huwa tunakwepa kidogo masuala ambayo yanajiri kuweza kuzungumzia mada spesheli kuhusiana na masuala mbalimbali. Mimi ni Dalmus Sakali, bila shaka shukran kwa kuendelea kutazama na siku zote na kuthamini mno kutokana na utazamaji wako. Mwelekezi yupo anaitwa Kelvin Kibet. Mgeni wangu basi si mgeni sana, mara ya pili hii kama sijakosea katika kipindi hiki, Bwana Chrisantus Wanambisi Makokha alikuwa mwaniaji wa uwakilishi wadi katika wadi ya Chesikaki, na yale tunayozungumzia leo yanaingia na mno na mada na uwakilishi ama uwaniaji wake huo.
Yeah.
Tunataka kufahamu wale waliowania viti mbalimbali vya uchaguzi miaka mitano bila shaka itapita kabla waweze kupata fursa nyingine, achia mbali by election iwapo hilo linaweza likajitokeza, lakini miaka ni mitano ndipo uchaguzi mwingine uweze kuandaliwa, na iwapo watawania hilo ni swala jingine. Lakini kwa muda huo wa miaka mitano wao hujihusisha na nini, na labda wana umuhimu wote kwa mpiga kura, wana umuhimu wote kuweza kuamua hali itakavyokuwa ya uongozi katika maeneo yao, ama inakuwa kwamba watoweke, watarejea tena baada ya miaka minne unusu hapo kuweza kuanza tena kuwania viti mbalimbali. Karibu sana Bwana Makokha.
Asante sana Dan Sakali.
Naam, katika kipindi hiki.
Yeah.
Labda kabla tuje katika mada, kwa ufupi tu, shughuli za mashujaa zilikuwa katika eneo, kwa hivyo hatuwezi tukaanza bila kugusia.
Asante. Mm. Yeah. Aha.
Zilikuwa vipi kwa maoni yako? Unahisi maandalizi, mipango ilikuwa vipi?
Yeah. Asante. Kwanza kabisa watu wajue mimi ni nani.
Naam.
Wanajua mimi ni Makokha.
Aha.
Makokha, wanajua niko na majina nyingi sana.
Naam.
Naitwa Pastor Chris, naitwa Mheshimiwa Makokha na pia Mwalimu Makokha, bado mimi ni mwalimu.
Naam.
Yeah, kwa hivyo vile umesema, sherehe za Mashujaa, nashukuru Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kudevolve function ya Mashujaa na akaweza kuleta katika eneo la magharibi ambayo ni Kakamega. Nashukuru ilikuwa nzuri, ilikuwa inafurahisha, inapendeza. Jambo tu moja ambalo bado linatukwaza kama watu wa magharibi ni kwamba viongozi wetu, vigogo wetu ambao tunawategemea, viongozi kama Musalia Mudavadi, viongozi kama Moses Masika Wetangula, imagine hawezi pewa nafasi kuongea wakiwa kwao nyumbani. Hiyo ni kududunisha. Ndio tumeshukuru kuja, lakini swala la kutopeana viongozi wetu at least waweze kusalamia hata tu watu ama kutambulikana katika hafla kama hiyo halikuwa jambo nzuri.
Lakini hii ilikuwa ni hafla ya kitaifa, na vile vile pana changamoto nyingine kwamba eneo hili la magharibi hapana kiongozi mmoja ambaye anatosha kuweza kuwakilisha eneo.
Yeah. Yeah.
Ungempatia fursa Moses Masika Wetangula, Mudavadi, labda wafuasi wake wangehisi kwamba hajapewa fursa. Ukiwapa wale wawili fursa, labda kunao kina Ken Lusaka ambao labda wangehisi vile vile kwamba sisi tunastahili kuweza kupewa fursa. Kwa hivyo labda huoni kwamba kuweza kutojiingiza katika siasa hizo za kieneo ni afadhali upuuze tu swala hilo kwa jumla.
Yeah. Ingekuwa ya kwamba hatuna kiongozi mwenye anashikilia maeneo ya magharibi, tungekuwa tuna naibu wa rais na tuko na rais, hatungekuwa na shida. Lakini mbadala ya kuchukua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongea kwa niaba ya watu wa magharibi ama kupewa nafasi kipaumbele mbele ya viongozi wa magharibi wenyewe, hilo swala kwetu halikwenda vizuri.
Lakini Raila Odinga kuzungumza kwa niaba ya viongozi wa eneo la magharibi, sidhani kama
Hapana, unajua vile unapozungumza mambo ya protocol, kwani yeye alikuja kwa protocol as who?
naam.
He's just an opposition leader ambaye alifanya handshake. Sasa alikuja kama nani?
Kwa hivyo tatizo lenu lilikuwa Raila Odinga kuzungumza na sio viongozi wa eneo kupuuzwa.
Ingekuwa kama ni protocol wangesema anakuwa naibu wa rais, alafu baada ya naibu wa rais tukue na rais.
Bila kusema ati kuna Raila Odinga hakuja aongee, hatungekuwa na shida na hiyo.
Naam, bila shaka ni swala la kisiasa ile ambalo sitaki kuliingilia sana.
Sawa sawa.
Labda tuende moja kwa moja katika mada ambayo tungependa kuizungumzia, swala la uongozi mbadala ama baada ya uchaguzi.
Yeah. Asante. Aha.
Wewe ni mmoja wa viongozi ambao mliwania kwa mfano kiti cha uwakilishi wadi na hamkuweza kufaulu kukipata kiti hicho.
Kabisa. Yeah.
Miaka 5 imeanza na labda
Yeah, inakatika.
labda fast forward miaka 5 4 kutoka sasa, mwaka 2022 utawania tena kiti cha uwakilishi wadi ama labda ile hujalitafakaria?
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Yeah, unajua once a politician, always a politician. Na matakwa ya wananchi na maono nilionayo naangazia mbele. Na tunaanza ndio tumeanza siasa ndugu yangu. Na wakati tumeanza siasa wewe sema ya kwamba nitafikia hapo na nikome. Na niwe siku moja naweza kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ama nikuwa rais. Kwa sababu ndio nimeanza na miaka yangu inaniruhusu kitambo nifike miaka 70 ndugu yangu. Nitakuwa nimefika kipao. Nitakuwa nimefika mahali kisiasa. So siwezi sema kwamba nitaacha hivyo, niko katika ule ulingo wa kisiasa, nitaendelea kutafakari na kufanyia wanachesikaki kazi na kaunti ya Bungoma kwa ujumla nikiwa na malengo ya baadaye.
Aha.
Yeah.
Naam, bila shaka wewe wakati ulikuwa unawania na huwa naona ile wakati wote mkiwania, wananchi wajua kama mheshimiwa. Hilo limebadilika?
Paka leo mimi ni mheshimiwa. Hata yule mheshimiwa alipita kura ananiita mheshimiwa. Bado mimi ni mheshimiwa kwa sababu nilikuwa namba mbili. Nilikuwa namba mbili maana yake kwamba kuna wafuasi ambao wako nyuma yangu, kuna wafuasi ambao wananipatia support katika eneo. Unajua katika kisiasa ndugu yangu kuna maeneo.
Naam.
Kuna maeneo ambayo unatawala. So pia mimi niko na maeneo yangu ambayo ninajulikana ngome, yani maana yake ni kwamba hapo hasiwezi tishika.
Ngome.
Whether uko na senti ama una senti, unaposimama katika ile ngome unajua huyo ni kiongozi wetu. Na wakati mwingine unasema ya kwamba huyo ni MCA na mimi ni kiongozi.
Na hilo jina mheshimiwa linakuja na majukumu yake.
Mheshimiwa ndugu yangu ni majukumu. Vile nimetoka nyumbani kuna watu nimewaacha mama anawapikia chai wanakuja kwa sababu wamekuja kwa mheshimiwa.
Naam.
Kando na kuwa kwamba tulianguka kura, watu hawajawahi kukosa kuja kwangu. Kwa sababu mimi bado ni kiongozi wao, wanaweza kuja niwapatie. Kwa kiongozi sio kuwapatia watu pesa. Mtu anakuja anataka ampatie at least umcounsel, mpatie mawazo ya kumsaidia kujijenga, ama kuna njia ambayo unaweza kumfikisha kwa nafasi nyingine. Kwa hivyo utaona ya kwamba watakuja kuuliza masuala kadha wa kadha kisiasa. Kuna issue kama hafla za matanga, wanahitaji wasimamie mchango. Kuna hafla za michango ya kanisa, kuna hafla za watoto kwenda shule wanataka michango. Still bado wanakuja kwako kwa sababu they recognize you as a leader. Yeah.
Kuna wakati umeonekana kuchoka na hilo, kwamba wakati mwingine umesukuma ukutani.
Mimi
Unajua mwananchi, wewe ni kiongozi ndio, lakini mwanadamu vile vile, kwamba umesukuma ukutani, muda wako na wanauhitaji, labda ule muda wako labda na familia, wananchi bila shaka wapo katika boma na kadhalika.
yeah. Yeah, it's true. Yeah. Yeah. Kabisa.
Kuna wakati labda umehisi ndani ya moyo kwamba jamaa vipi, mimi sijashinda kiti, jamaa bado ananiandama tena.
Ndugu yangu, swala hili silifanya tu kwa sababu nilikuwa nataka kuwa mwanasiasa. Ukiwa na moyo, kuna time unasema kwamba I want to give back to the community.
Naam.
Yeah, so when you are ready to give back to the community, jambo la kwanza lazima uzingatie kwamba huwezi choka na wananchi. Ndio kuna wale ambao watakuja kukukwasa, kuna wale ambao watakuja kusukuma, lakini wewe kama kiongozi lazima wabebe wote, wakuwe kitu kimoja, waelekeze. Kuna wale ambao wanakuja na waelekeza, kuna wale wanakuja wanataka kumpatia msaada. Usiwahi kuchoka na wananchi. Maana ukichoka na wananchi basi then you are not ready to serve them. Na mimi kitu moja naamini kitu moja kama mhubiri, when you are serving the society is service to God. I take it like that. Still kuna wale ambao wanakuja kwangu kama mchungaji, kuna wale wanakuja kwangu kama mwalimu niwapatie direction mambo ya kielimu, kuna wale wanakuja kwangu kisiasa, si unaona? So hakuna vile ninasema ya kwamba nimeachana na mambo ya siasa kusaidia watu na siwezi choka. Na nimeongana na mke wangu, amewachukua kama watu wa jamii, tuwahudumie, whether niko hapo ama siko hapo, lazima awakaribishe, awaserve the way wanataka msaada kutoka kwangu. Kwa hivyo sijachoka bado, na hata sitachoka, sidhani. Nikichoka pia nitakuwa nimekufa. Juu hata nikikufa watakuja matanga yangu, sitawafukuza kama nimekufa. So wao ni wananchi, wanakuja kwangu, wako na ruhusa, na niambianga watu kwangu hata sina gate kwangu naingilia anywhere.
That's how they do show how the power of leadership in me. Sijajizingira mahali. You can enter through anywhere na ukikuja kwangu unakaribishwa. Whether watoto wangu, ni mtoto wangu class 4, hata ukaribisha akupatie kiti, akutafutia hata kama kuna maji ama kuna chai ama kuna kwenye ukunywe. Nimewafunza hiyo tabia. Yeah.
Naam, na labda wewe mwenyewe kazi yako pia ni wewe ni mwanasiasa ama labda pana shughuli nyingine ambazo kwa muda huu wa miaka 5 unasema kwamba wacha nirejelee shughuli zangu. Tumeona wanasiasa ambao ni mfanyabiashara na wania kiti, labda kama hajafaulu anaendelea na biashara zake, atarejea tena katika masuala ya siasa baadaye. Ama wewe ni mwanasiasa asubuhi, jioni, kesho, kesho kutwa, juma hili, juma lijalo, mwezi huu, mwezi ujao.
Ndugu yangu Sakali, siasa ukiingia inamaanisha kwamba una portray leadership quality. Mimi ni mwalimu, mama graduate teacher, ni mwalimu wa historia na siasa, somo la dini CRE, na nimefunza na kuna watu wengi wanajua I'm a good teacher. Nimefunza shule kadha wa kadha na sidhani ya kwamba nitarudi katika darasa kufunza tena. Hilo kwangu naona kama limepitwa na wakati. Ni vizuri saa hizi kwa wakati ambao niko nimerejelea masuala ya dini. Pia mimi nilisomea dini, nisomea theolojia, kwa hiyo ni mhubiri, niko na kanisa. So mara nyingi nimerejelea masuala ya kikanisa, nafanya vizuri, sina ubaya. Na hata hapa wajua, mheshimiwa pia Wangamati anipatia nafasi, bado niko hapa. Tunatafuta unga ya kila siku tukisaidia jamii.
Aha. Mtazamaji, bila shaka swala la uongozi mbadala kwako wewe ambaye labda umejiunga nasi katikati pa mazungumzo, labda unashindwa uongozi mbadala kumaanisha vipi? Unakupindua serikali ama namna gani? Sio hilo hasa. Tunazungumzia swala la alternative leadership kwamba baada ya uchaguzi pana viongozi wengi.
Yeah.
Baadhi ya maeneo utapata wawaniaji zaidi ya 10 ambao waliweza kuwania, na hao wote 10 huenda ama haiwezekani wote wakawa mwakilishi wadi, kwa sababu anahitajika mmoja, ama mbunge ama gavana ama seneta ama hata rais.
Yeah.
Mwisho wa siku lazima mmoja aibuke mshindi, wale 9 waweze basi kusalia bila nafasi hiyo kwa muda wa miaka 5, labda kungojea tena uchaguzi mwingine. Kwa muda wa miaka hii 5, hao ni viongozi ambao alivyosema Bwana Makokha, wana wafuasi wao, wana ngome zao, na walikuwa wanaopiga kura wao, hata kama wengine labda ni wachache, aliyemaliza nambari 10 huenda asiwe na wengi, lakini ana ufuasi wake vile vile.
Yeah.
Hao huwa wanawekwa wapi kwa muda huo wa miaka 5? Inamaanisha kwamba wanawekwa gizani, na mwisho wa siku hili litatupeleka katika kiwango cha kitaifa ambapo pameibuliwa mpaka mjadala kwamba jamani, tubuni nafasi za kuweza kuwapatia wale ambao wamepoteza katika uchaguzi, hasa zaidi yule ambaye amemaliza nambari 2, kwa sababu katika mfumo wetu wa kiuchaguzi, Bwana Wanambisi, tunaona kwamba wakati mwingi huwa ni 1 na 2 alafu others, farasi wawili wakati mwingi, na wengine kidogo wanakuwa labda
Yeah. Yeah. Yeah, inakuwa tu hivyo. Wengine ni punda.
kiasi kwamba kukiwa na runoff huenda wale punda ulivyowaita watafute upande upi, naam, kati ya wa kwanza na wa pili.
Upande ile wanaunga mkono. Yeah.
Naam, labda kwa miaka hii 5 sasa, wewe kama kiongozi ambaye utaniruhusu niseme upo gizani, hauna kiti cha kiuchaguzi.
Yeah. Yes, we got them, we are still standing MCA. Tuko na sitting MCA.
Naam. Bila shaka naam. Kwa muda wa miaka hii 5 sasa, majukumu yako ni yapi kwa mwananchi wa wadi yako ya Chesikaki?
Ya majukumu yangu kwa miaka 5, kwa sababu mimi sio MCA, lakini kwa sababu niko na viongozi au niko na wafuasi ambao wananitambua, na kazi yangu ni kwamba I go out of my way na kusaidia where I can.
Naam.
Ya, kwa sababu nitaendelea unajua tangu ndio nikuje nikuwe kiongozi ama nisimame katika kiti cha MCA, kuna mahali nilianza 2013 nikiwa mwalimu nikifunza kule Naivasha, nilianza 2013 kusaidia watu maswala kama ya kulipia watoto karo. Kuna watoto wengi ambao nawalipia karo university, kuna wale wanalipia katika vyuo vya walimu, kuna wale wanalipia katika shule za upili.
Naam. High school, naam.
Na kwa sababu mimi wangu bado, because first born wangu wako class 4. So naona kwamba kwa saa hii neema ambayo Mungu amenipa nikiwa na nafasi nisaidia wale ambao wako mbele. Hiyo ni kupeana huduma katika jamii.
Naam.
Na kuna mambo mengi ambayo naendelea kuyafanya, kuna mikakati ndio katika katiba yetu hakuna mahali wameweka specifically kwamba when you are number 2 you will be given a position to serve in this capacity. We don't have that.
Naam.
So what we only do, ndugu yangu, ni ku create that cohesion na the leadership ambayo ipo, because you cannot go on fighting viongozi ambao wamechaguliwa. Katika maeneo yangu kama Mount Elgon, in fact mimi nilikuwa Ford Kenya.
MCA wangu ni Jubilee, MP ni Jubilee. Unaona? So hakuna vile mimi naweza amuka asubuhi nianze kugonga tu MCA, nigonge tu MP, hapana. Mimi kwa sababu ndio viongozi ambao wako uzuri wananitambua ya kwamba Makokha ni kiongozi mwaniaji wa uongozi katika eneo hili, na siasa zangu wanazielewa, sio siasa za chuki, ni siasa za maendeleo. So unaona ya kwamba tunaleta hiyo cohesion. If we have something we share together, we support. Hata kama wananchi wanapolalamika sana, mimi niko na ruhusa ya kumfikia MCA, sio tu kwa matanga kumshambulia in person. Nimwambie mheshimiwa, tungefanya hivi, tungefanya hivi, wananchi wanalalama. Hata mbunge, nashukuru mbunge wetu wa Mount Elgon Bwana Fred Chesebe Kapondi. Mara nyingi wakati ananipigia simu ananiuliza mheshimiwa unaonaje? Ama nampigia simu anachukua. Namwambia mheshimiwa unaonaje? Namwambia mheshimiwa wananchi wanafanya hivi, wanataka hivi hivi hivi. Namuelezea, tunajadili, unaona? Kwa hivyo unakaa kama you are a, how can I put it? Niseme ya kwamba you are a watchdog. You are a watchdog of the development of the community. Yeah, so you watch. Mambo ikienda kombo, unaona hapana, people are not benefiting. Na si tunasaidia wale ngoma ambazo ulishinda, wewe you become, ndio wamesema uongozi mbadala. Uongozi mbadala maana yake ni kwamba you are a leader but not in open space, in a closed space somewhere.
Na vile umesema katiba iwalazimu wale ambao wamemaliza wa pili au hata watatu au kupoteza kijumla katika uchaguzi kuweza kuhudumia wananchi.
Yeah.
Hapana sehemu yote ya katiba ambayo inawalazimisha kufanya hilo. Unahisi kwamba kufanya hilo unalolifanya ama hilo ambalo baadhi ya wale ambao umepoteza katika uchaguzi wanalifanya, kuweza kuendelea kutoa huduma, oversight na labda being a watchdog na kadhalika, how do you start benefiting?
Yeah.
Mwisho wa siku wewe kama Bwana Makokha?
Yeah, Bwana Sakali, unajua wakati mwingine ukitaka kuhudumia watu don't expect to get anything. You are out to serve. You are out to serve the community.
Naam.
Kwa sababu ukisema ya kwamba ukifanya kitu upate kitu, ndugu yangu, utajikuta ya kwamba you are running out of your brain for nothing. Because it's all about service. Leadership is all about service. Leadership is all about what you get. Leadership is all about service. Niwaambia mimi nimekuwa mwalimu, hata sijaandikwa na TSC. Ningeamua nikitaka pesa, ningeanguka kura, ningeingia TSC direct nianze kulipwa kwa sababu I was after something, but I was after giving the community service. And my major concern, my manifesto, it was about service delivery to the community. Na I outlined it openly na niko naye na nimeweka kwa faili. You see, now I counter check. That's what I had for my people. Kwa hivyo ukisema unataka kusupport community alafu you expect something, at the end utakwasirika, utakasirika, utakwasika. Maana utajikuta ya kwamba you are not getting what you want. Na ndio unaona watu wengi wanapoingia katika siasa wanakosa hiyo nafasi, they withdraw themselves. Wanajirudisha nyuma, wanaenda chini ya maji, wengine wanatafuta kazi, wengine wananyamaza kabisa hata hawaonekani. But mimi nilianguka kura Jumanne. Jumapili nilikuwa church na ubiri. Nimekuwa naenda matanga. Hakuna matanga katika eneo langu unless niko committed mahali ama tuko na several. But I make sure nimezunguka ya matanga kuwapigia watu pole. Yaani watu waone hiyo faraja yangu kama kiongozi, maana bado niko na muda wa mbele. Unaona?
Lakini in the long run ndio unasema kwamba huenda usitarajie kitu kutoka kwa wananchi, lakini it's a long term investment kama sijakosea, kwamba unatarajia baada ya miaka 5 uchaguzi ukitokea, nini kitatokea iwapo uchaguzi utatokea uone tena umepoteza, ile hali for the 5 years umekuwa na watu umesimama nao, you've been kind of investing, of course we might not call it investing directly, but somehow indirectly investing, ukitarajia kwamba baada ya miaka 5 labda utapata fursa.
Yeah, mitano kabisa. Yeah. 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 Yeah.
That feeling
Ndio, kama mwanadamu unaweza feel something, lakini kwa sababu we are out of service. We are not after, maybe, no, do after leadership. By the way, kitu tunatafuta sana ni ule uongozi ule mzuri, good leadership, yeah? Ya, na unaona ya kwamba unapofanya haya maneno kila siku, kila mwezi, kila mwaka, unajua kuna vile unaingia kwa watu, tunaona. Na wakati atakapofika waseme ni wewe, basi itakuwa ni vizuri. Unajua wakati mwingine leadership inatoka kwa Mungu. You cannot force leadership to come. You cannot. Unajua mimi naambia watu na watu wangu wa Chesikaki hata wanajua. I cannot move around bribing people to vote for me. Wanaambia kwamba I have that quality. Maana nimemaliza tu university na nikaingia mambo ya masuala ya siasa. Sikuwa na pesa, nilikuwa na pesa maana nagawa watu. Unaona? The little I get, Na share na community. So watu wakiona ile leadership, unajua ndugu yangu, ni sisi viongozi tumekuja kuharibu uongozi ambao unatakana. Nakumbuka uongozi wa Masinde Muliro hiyo miaka, uongozi wa Malwa Kijana, haukuwa uongozi wa pesa, ulikuwa uongozi wa moyo wa kutumikia wananchi, and that's what people need to focus about.
Nikurejeshe nyuma kidogo labda kabla tuweze kuangazia uhusiano kati yenu na wale ambao walishinda viti.
Yeah.
Nikurejeshe nyuma kidogo wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Yeah.
How is it losing an election? Sina nia ya kukutonesha kidole lakini yeah, the feeling, how is it kupoteza uchaguzi?
No, bwana, kupoteza uchaguzi ni uchungu. Ni uchungu kwa sababu kuna vitu vingi ambazo umeachana nazo na kuna ile mambo umefanya investment. Yaani kuna umeegeza ndani ya watu, na watu kama sisi tunajua, by then nilikuwa na hela, nilikuwa na senti kidogo, nikaekeza ndani ya watu, nikajenga
Miradi kadhaa kadhaa.
makanisa, nunua vyombo nini. Kuna wakati kuna mahali ni church fulani nikanunua vyombo ya shilingi 100,000. Lakini at the end nilipata kura moja. I served God. I'm happy for that. Because Mungu atanilipa kwa njia nyingine. Ni uchungu sana kwa sababu familia yako at the time kuna wakati ambao wana lose a lot. Nilienda hivyo nikauza hata na gari. So unaona tayari natembea kwa mguu. So unaona. Yeah, but kando na kuwa uchungu lazima ukuwe na nia. Nia yake ilikuwa gani? Ilikuwa iwapo kama ulikuwa na nia ambayo haikuwa nzuri ya uongozi, utaumia, utakejeli watu, utatusi watu, utatukana watu, utatoka ndani ya watu kwa sababu ulikuwa na nia mbaya ya kutafuta uongozi. Lakini kama ulikuwa na nia safi ya kuhudumia wananchi, ya ukijua kwamba ukitumia wananchi unamtumikia Mungu. Tunaona hata ukianguka unamwambia Mungu asante kwa sababu unataka nitumike katika nafasi nyingine. Kwa hiyo you feel happy na ndio na unataka kitambo recover. And that's why viongozi ambao wangekuwa wamepita kura wangekuwa na nafasi atasema kwamba ai, mheshimiwa, hata kama at least wangefanya ka kitu ingekuwa better. But the problem ni kwamba if you are not aligned to any political wing ambayo imeshinda, utaumia sana. Simekwambia mimi nilikuwa upande wa Ford Kenya na nikapitisha senator Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, nikapitisha women rep Mheshimiwa Catherine Wambilianga, nikapitisha governor wangu, bosi wangu, mdosi wangu, rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. So unaona katika lati aliona bidii yangu na majukumu yangu na ile umati na watu ambao nilikuwa nao. So unaona kwamba wakasema ah, hapana, Makokha hatuwezi kuacha. Lakini swali ni hivi, wale ambao hawakuwa na mrengo wenye uliwin, that the problem ni kwamba endelea kuumia.
Lakini inaonekana kwamba wewe kabla ya kuingilia siasa ulikuwa umetarajia pande zote mbili kwamba you are not too nitahitaji too optimistic kwamba yawezekana ulikuwa umetafakaria in case nipoteze hali itakuwa hivi, in case nishinde, ama wewe wakati wa uchaguzi ulijiona there is no way you losing this?
Yeah. Yeah, by the way, mimi nikuja katika siasa, ndugu yangu Sakali, nilikuwa na just direct focus ya kwamba I'm going to take this thing. Because I had done my groundwork from 2013, the ground was good. By the way, things zangu zilichange 2 weeks to election. When just sense zilikuja zikafika mahali say, yeah, na unajua ilikuwa sana NASA na Jubilee, na Jubilee walikuwa na senti. Na walikakuja wakani overturn because of money. But people are now feeling the way walichukua pesa, now they are feeling there's no nothing they are getting out of the same. Unaona? So mimi nikikuja sikuwa na njia mbadala, nilikuwa najua number one, when I lose the election, I will remain Chris Makokha and I will remain in Chesikaki. That's my home place. I cannot run away. You can't run away from your people, my friend. You can't run away from the people who stood with you, whether you have or you don't have. And I want just to appreciate. Nataka nishukuru viongozi na hata viongozi wa boda boda. Unajua mimi vijana wasimama na mimi sana. Walienda in the way every evening walikuwa wanatafuta hata pesa shilingi 100. Wanachanga shilingi 100 boda boda, wanachanga shilingi 100 Embakasi stage, Muratiwa stage, Meloni stage. Wanachanga pesa wakiniletea, maana unajua wageni wanakuja nyumbani kwangu asubuhi kunywa chai, wananiletea. Wanajua sina pesa, unaona? So vijana kama wale huwezi achana na wao. You can't. Yeah, hawezi. Walikuwa wanatoa pikipiki zao na nisungusha free of charge. Wananipeleka kwa matanga, hata kama na pesa ya kuenda matanga, watachanga tu kwa stage hapo wanipatie nipeleke. Mheshimiwa wetu hawezi enda matanga bila kitu. Unaona? So watu kama ndugu yangu, hata kama umeanguka kura, you can't leave them.
Naam.
Yeah.
Labda tuachane na swala hilo japo tuangazie sasa baada ya uchaguzi.
Yeah.
Unazungumziaje hali ilivyo sasa hivi, uhusiano wako wewe na mwakilishi wa wadi ya Chesikaki?
Yeah. Yeah. Mimi kama Chris Makokha Mimi namheshimu Mheshimiwa Ben Kipkut. Ni MCA ambaye amepita kura na alinishinda. Na mimi nilikuwa hata kwanza kumtumia message kukubali ya kwamba nyewe umenishinda, wananchi wameamua. Ndio kama umetumia njia nzuri ama njia mbaya, lakini kwa sababu nimekutangaza, I don't have time to battle with you because I believe, me personally, I believe ya kwamba leadership inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ninaamini hivyo. So kwa sababu walimtangaza kuwa kiongozi, mimi nilimtumia message nikamappreciate, nikamwambia congratulations, but I want you to serve people in the right way. Na mpaka leo tukikutana na mheshimu kama mheshimiwa MCA wangu, ananipenda, mimi pia nampenda na pia namheshimu. Alikuwa mwalimu wangu. So ni vigumu sana kuchukia mwalimu wako. So unajua hivyo ni vigumu sana. So mwalimu wako anabaki mwalimu, na hata tukiwa kwa matanga ananipa nafasi, nazungumza, nasalamia watu. Si ati pengine tuko na chuki na yeye. Tukienda kwa hafla yoyote ananirecognize. Hata wakati mnakuja tukutana Bungoma hapa, niko na yeye nakula kanyama hapa, tunakula kaugali, tunaongea mambo yetu. Kwa sababu what we are after actually is the service to the people of Chesikaki. It was not personal issues za Makokha ama personal issues za Mheshimiwa Ben Kipkut. Everybody running to serve the people of Chesikaki. Na wakati mwingine we discuss issues where we can come together, we can cooperate, we come together na tunafanya kazi. Hata kuna wakati ananituma mchango. Kama umeenda pengine ni mgeni mahali pia ni mgeni na hajapata nafasi ya kuja, ananituma. I don't have any problem with that. But ikifika 2021 ndugu yangu, then things vinaanza. So unajua lazima uanze kusema okay hapa, lakini sasa you are going somewhere.
Aha.
Yeah, but for now we have wacha tu Raila na Uhuru Kenyatta walifanya handshake and Kenya is running. Kenya inaenda mbele, it is going somewhere. Hata mimi lazima nikuwe na ile cohesion na mheshimiwa, ndio watu wa Chesikaki wa benefit. Chesikaki iko na Wabukusu, iko na Wateso na iko na Wasabaot. Sasa mimi nikisema nichukie mheshimiwa, tutaona kwamba Wabukusu wanachukia serikali, unaona? So the best thing lazima tukubaliane. Wabukusu wa benefit, Wasabaot wa benefit, Wateso wa benefit. At the end of the day ya kwamba Chesikaki ndiye ime benefit.
Naam, mtazamaji, bila shaka uongozi mbadala ndio mada ambayo tunaizungumzia katika sehemu hii ya gumzo la siku, bila shaka katika kipindi chako cha West TV Staftahi, nikiwa naye Mheshimiwa Chris Makokha Wanambisi.
Yeah. Yeah.
Bila shaka namuita mheshimiwa kwa sababu alivyosema, bila shaka atasalia katika uheshimiwa hadi Mwenyezi Mungu atakavyoamua kwamba itamatikie pale. Aliweza kuwania kiti cha uwakilishi wadi ya Chesikaki japo hakufaulu. Bila shaka Chesikaki ni katika bunge la kaunti hii ya Bungoma, na tunazungumzia tu swala la waliopoteza ama wale ambao hawakufua dafu. Huwa sipendi kutumia neno kuanguka, niliwahi litumia nikizungumza na kiongozi fulani na katika uchaguzi uliotamatika, na sio uchaguzi uliotamatika tu, uchaguzi wote unapoandaliwa lazima pana washindi na washinde.
Yeah. Walijaribu. Yeah.
Wale washinde nafasi yao huwa ipi? Miaka 5 hawapo katika nafasi yote ya kiuchaguzi, jukumu lao huwa lipi? Labda katika jamii, kama ni wadi, kama ni eneo bunge, kama ni kaunti, kama ni kiwango cha kitaifa na kadhalika. Na labda bwana Makokha, tuangazie swala hili kwamba wewe hukufaulu kuweza kupata kiti hicho, kunaye aliyeweza kufaulu kupata kiti hicho.
Yeah.
Katika maeneo mengine watu tunaona hali ya madharau fulani. Unasema kwamba katika eneo lako hapana yale madharau ya aina hiyo.
Yeah.
Unaweza ukazungumza sasa hivi ukasema kwamba wakazi wa wadi ya Chesikaki kutokana na kule kushikana kwenu ni wamoja, ama pana wakati huo unahisi kwamba pana there is a cut in between, kwamba kwa hawa wanahisi wao ni Wanambisi na hawa wanahisi kwamba wao ni wa Mheshimiwa Ben?
Yeah. Ben, ndugu yangu Sakali, kisiasa always tunakuwa na mirengo na tutakuwa na maeneo, kwa sababu kwa mfano ngome zangu watu wakishindwa kupata vitu ambavyo wengine wanapata, they will complain.
Naam.
When they come to come to me, kwa sababu wanaona mimi ndio simba yao ya kuwapigania masuala kadha wa kadha. Issue ya madharau inaweza kuwa, nakumbuka hata baada ya kuanguka kura kuna hiyo tough ilikuwa kiasi between MCA na hata ward admins. But unajua ilifika mahali ilibidi niseme I speak out of my mind. The goodness ambayo Mungu amenisaidia ndugu yangu, mimi sinanga uoga. I speak out what I feel. Na I don't speak to kukejeli mtu, na speak on behalf of the community. Mimi ni sauti ya wanyonge katika Chesikaki. Ndio kuna wale watu ambao pengine they have not benefited kwa sababu walikuwa mrengo wangu. Mimi I normally go the reason why nilienda on my way niende kwa MCA nimwambie wewe ndiye MCA wa Chesikaki for the coming 5 years. Na sasa itakuwa 10 years.
We shall rate you. Unajua tukikuja 2022 sitamrate at 5 years, nitamrate at 10 years. Juu kampeni platform yake ni kwamba kazi ambayo nimeanzisha nipe muda ni mali. So 2022 tunamrate on 10 years. 5 years tulimrate akasema anataka kufanya vitu vinatakana. Na mimi uzuri wangu nimuita, nikampigia simu tukaona, nikamwambia mikakati watu wasaidiwe equally bila kuegemea mrengo wote, maana you are a leader. You are a leader. Kwa hivyo ukisema kwamba ufanyie watu walikupigia kura peke yako, ndugu yangu, utajua kwamba mimi am always ready. I can write even a petition. Naweza fanya maandamano, tunaweza kuja kwa ofisi yako, tunaweza, we can even recall you. We have all those provisions in the Constitution of Kenya. Na huwa nawaambia always we need to follow the constitution so that we need to serve the people. Hakuna vile unaweza sema ya kwamba ati sisi hatukupigia Jubilee unaweza umia. Hapana. Serikali ya kaunti ya Bungoma ni serikali ya Ford Kenya. Na serikali ya ward ya Chesikaki ni serikali ya Jubilee. So there's no way, my friend, you can work alone as Jubilee. There's no way, my friend, you can work alone as Ford Kenya. Because vitu vikitoka kwa Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati vinakuja kwa Mheshimiwa Ben Kipkuta ambaye ni wa Jubilee. Na mimi niko hapo. Unajua hiyo ni Mheshimiwa Wangamati anajua Makokha yako Chesikaki. Hakuna vile ndugu yangu ata misuse na I'm there. Are you getting me? So lazima tukuwe na hiyo cohesion, watu wa benefit. In my ward, siwezi sema ya kwamba tuko na madharau ama kuna kudunishwana, hakuna, tumeheshimiana. Mimi naheshimu Mheshimiwa Ben Kibut, Mheshimiwa Ben Kibut ananiheshimu mimi na hata viongozi wote ambao wako katika Chesikaki tunaheshimiana, tunapendana. Na hiyo I feel that the best leadership we need to have.
Wewe kama mwanasiasa bila shaka politician is always a schemer.
Yeah.
Na pana baadhi ya masuala ambayo unaweza ukaona yanakwenda mrama, lakini ukataka kuyatumia kisiasa kwamba mwisho wa siku 2022 utataka kuingia ulingoni.
Ni hivyo. Yeah.
Kwa hivyo unaona kwamba mradi huu sio mradi ambao ni mwafaka, lakini unaamua kuufumbia macho, unasema wacha malize tu mradi huu, na unauandika tu katika kitabu, unajua hapo umepata pointi kadhaa pale na kadhalika.
Yeah. Yeah, kwanza. Yeah.
Unazungumziaje hilo versus kuhakikisha kwamba watu wako wanapata huduma bora? Kwa sababu yale mawili yanakinzana, kwamba unaona hao jamaa wanaumia, lakini you want to use it for political mileage in 2022, but at the same time unataka watu wako vile vile wapate huduma bora.
Yeah. Wa benefit. Yeah. Ndugu yangu, in fact, juzi kuna wakati tumekuwa kwa hafla ya matanga pale Mlatiwa, na nikamwambia mheshimiwa, ukimess up, I congratulate you because that's my ponga point. And when you do things also, I congratulate you. So as a politician, my friend, I congratulate everything good. Eh? When you do negative things, I congratulate you because you are giving me mileage. And I use it to finish you. Yeah, it's obvious, my friend, ukiwa in politics, unaangalia the weakest part of your opponent. Hawezi angalia the strongest part of it. Male mazuri ambayo na benefit watu, unamwambia asante mheshimiwa, unafanya vizuri. Na ile ambayo ni mbaya, ndugu yangu, ukiona watu wajasikia, unajua nimewahi kuandika hata petition, hata nikaleta kwa assembly. Si ati wanakaa tu niseme ya kwamba haleluya, haleluya mpaka 2022. No, my friend. Kuna vitu ambavyo lazima vifanywe katika njia ambayo inastahili. Kama wakati wa basari, nataka watu wapewe basari katika njia ambayo inastahili na wapate equitably, bila ubinafsi, bila ukabila, bila kuegemea mrengo wowote. Maana wakisema hivyo, ndugu yangu, pia tutaamuka, na tukiamuka tuko na evidence na tutapeleka na utaona mambo yatakuwa mbaya. Kwa hivyo si ati tumenyamaza kwa sababu tunataka ati ya mess up tukimngojea kusema, hapana. Kuna mambo mwambia hapa mheshimiwa, hapa things are not right. You need to do them right. Na anafanya.
Naam, umezungumzia uhusiano wako wewe na mwakilishi wadi aliyeshinda katika wadi yako kuwa uhusiano mzuri, kwamba mnaelewana, huwa mnakutana wakati mwingine na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Swala hilo wakati mwingine vile vile wale wachambuzi wa kisiasa wakiliangalia kwa jicho jingine wanahisi kwamba hilo vile vile huenda likamkandamiza wananchi. Mfano mzuri ni katika kiwango cha kitaifa sasa hivi ambapo wanazungumzia ile handshake kwamba upinzani hauonekani vizuri vizuri kama ulivyokuwa ukionekana pale awali.
Yeah, kabisa.
Huoni kwamba vile vile ule uadui wa kisiasa ndio unamnufaisha zaidi mkazi zaidi ya ule urafiki wa kisiasa baada ya uchaguzi?
Yeah. Kabisa. Ya, najua watu wengi kisiasa wanapenda watu wakosane. Na hata sio hata mimi peke yangu, pengine wafuasi wangu pengine kuumia, hata wafuasi wa mheshimiwa pia wanaweza umia wakiona mimi niko na mheshimiwa. Juu the moment mimi nikiona mheshimiwa inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wafuasi wangu pia wana benefit. So unaona?
Na wakati mwingine inaleta balaa kiasi.
Naam.
But kwa sababu tunapozungumza mambo ya maendeleo, ndugu yangu, maendeleo ukiangalia sana sana sio mambo ya kisiasa, kwa sababu kuna blueprints, kuna outlines and guidelines of doing development. Unajua, what I only do as a politician is to look at that guidelines of development. If they are not being followed to the letter, my friend, there's no friendship on that. Hiyo lazima itengenezwe vile inatakikana, na kama ni kutengeneza barabara itengenezwe vizuri. Kama ni kuchimba maji na ichimbwe vizuri. Kama ni masuala ya kiafya itengenezwe vizuri. Kama ni masuala ya shule za chekechea tuone wameweka hapa, wameweka hapa, wameweka hapa. Hiyo lazima ndugu yangu tuangalie. Na hiyo we approach you in a friendly way. Unajua, I don't feel sometimes ku oppose a leader in a negative way, kwa sababu sometimes utamfanya akuwe rigid to do development for the people of Chesikaki. So mimi upande wangu na pengine mbele, lakini up to now mahali tulianzia na mpaka mahali tumefika hatujakuwa na hiyo issue ile sana tukaletana paka watu wakaona kimeumana. Although kuna wakati kiliumana paka akaita wazee wa area maeneo yangu akawaelezea vile mambo yanaenda ili wanieleze tu nimpatie leeway ya kufanya maendeleo.
Aha. Tukielekea kumaliza, pamekuwepo mapendekezo katika kiwango cha kitaifa kuweza kubuni nafasi kwa anayemaliza wa pili katika kiwango hicho cha kuwania urais, ili kuweza kupunguza ile political tension ambayo huwa inatokea katika taifa na labda kule kugawanyika kwa wananchi baada ya uchaguzi. Mwanzo katika kiwango hicho cha kitaifa unahisi kwamba hilo litasaidia ama unahisi kwamba mfumo wa sasa usalie vivi hivi ulivyo?
Ndugu yangu, haiwezi saidia. Kwa nini niseme hivyo? Every government should have checks and balance. Na checks and balance inamaanisha kwamba kuna opposition. You cannot work well and you cannot serve well as a leader, especially in the political world, without an opposition. And tunaona what is happening right now in Kenya, watu wanaumia kwa sababu we don't have opposition, by the way. Hatuna. Hata wakati mafuta imepanda juzi, unaona hakuna mtu amesimama akaenda openly akaoppose. Unajua mtu angejitokeza aenda oppose, lakini kama Mheshimiwa Raila asimama oppose, unajua still hatungeumia, unaona? Lakini kwa sababu tumekosa hiyo force, kwa sababu Mheshimiwa Raila ameenda handshake akaingia upande ule mwingine, aliacha vacuum. Are you getting me? Na ndio unaona kwamba ni vizuri wakati mtu tukuwe na ile umesema serikali mbadala. Unajua kule nyuma wakati mtu amekuwa opposition anakuwa na cabinet yake, anakuwa paka na attorney general wake mbadala, unakuwa na speaker mbadala, unakuwa na mawaziri mbadala, unakuwa na principal secretary mbadala. So unaona hiyo government, so it gives checks and balance. For example, wewe ukiwa katika serikali umepewa nafasi hii, mimi upande huu mwingine ninapewa nafasi yako kukuchunga wewe. And that was delivery of service to the community. But right now hakuna. By the way, serikali unaona Mheshimiwa Uhuru akiamka asubuhi atangaze kitu, Mheshimiwa Raila anaunga mkono. Hakuna wa kupinga. Na mwenye anaumia ni nani? Kama ni mwananchi.
Hali hiyo katika kiwango cha chini, labda katika wadi patokee nafasi kama hizo, utapinga bado?
Mimi bado napinga.
Aha.
Mimi nataka nibaki tu watchdog for the community. I want to remain a watchdog kwa sababu just imagine Mheshimiwa Chesikaki amenipatia nafasi katika ofisi yake, nimekaa na yeye. So unajua nitakuwa chini yake obvious. Kama yeye amecreate nafasi ameweka, kwa sababu sitakuwa na ofisi yangu na leadership yangu na secretariat yangu, nitaenda kwa ofisi yake. Meaning ya kwamba atakuwa my boss. Like right now Mheshimiwa Raila ako chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. If I'm not right, wrong, isn't it? So ewe niambie kama mimi nimewekwa kwa ofisi ya mheshimiwa, nafanya nini? Si niko chini yake? So unaona ya kwamba wananchi wataumia. So ni vizuri tukuwe na hiyo opposition. Opposition, ndugu yangu, inasaidia ili tuweze kuwa na checks and balance na development inaanza kuingia kwa wananchi for 5 years.
Naam.
Hapo ndio kile mimi nafurahia.
Asante Mheshimiwa Chris Makokha Wanambisi ambaye alikuwa mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi Chesikaki katika uchaguzi mkuu uliotamatika ama uliokwisha.
Asante bwana. Yeah. Yeah.
Bila shaka asante kutenga muda wako kuwa nami. Najua Chesikaki si hapa karibu, na vile vile ni mapema mno, lakini umetenga muda wako kuweza kuwa nasi, na si mara ya kwanza na si mara ya mwisho vile vile.
Thank you. Yeah. Asante. Yeah, nitakuja.
Bila shaka tutakualika zaidi na zaidi.
Yeah.
Asante mwelekezi Kelvin Kibet, mie ni Dalmus Sakali. Fanya miadi nami hapo saa 12 jioni ni kupasha West TV muktasari, na kisha saa 2 usiku leo nitakuwa nawajibika kwa niaba yake Millicent Kubai kukupasha taarifa za West TV jioni. Kwa hivyo usikose kuweza kuwa nami wakati huo.
Usisahau vile vile mtazamaji kwamba kesho itakuwa ni zamu yake bila shaka Eric Lumbasi kufanikisha sehemu ya kwanza na ya pili, kisha Maiki Kaguongo atakuwa anafanikisha sehemu ya tatu na ya mwisho kipindi hiki cha West TV Staftahi. Atakuwepo vile vile Edwin Sasaka ambaye ni mwanahabari wetu kutokea Webuye ambaye atakuwa anajumuika nasi vile vile hapo kesho. Pana vipindi vingi tu ambavyo tumekuandalia, kwa hivyo endelea kututazama. Bila shaka utazamaji wako twa uthamini kwa kiwango kikubwa mno. Shukran kwa kuichagua West TV kwa runinga yako. Kwa heri.
Asante. Yeah.
Asante.
Nashukuru baba.
Asante bwana.
Asante sana.